Upande wa hisa zaidi pameathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa kawaida kwa siku moja ya biashara tunayofanya ni karibu shilingi bilioni 1 kwenye upande wa hisa na karibu bilioni 5 au zaidi kwenye upande wa hatifungani. Lakini sasa hivi kwenye upande wa hisa tunafanya kama kiwango ambacho ni 90% kutoka kwenye hicho kiwango ambacho tulikuwa tunafanya kwa siku za kawaida. Siku hizi biashara katika mwezi huu, hizi wiki 3-4 zilizopita, kwa kipindi cha siku tunafanya hata milioni 5 haifiki ukilinganisha na bilioni 1 kwa siku za nyuma. Na hii inatokana na kwamba wawekezaji kutoka nje ambao kwa kawaida huchangia ukwasi sokoni kwa karibu 90% ya ukwasi wote au biashara inayofanyika sokoni, kwa kipindi cha kama wiki 3-4 hivi wamesitisha kabisa uwekezaji katika hisa, na badala yake ni kwamba wanataka kuuza ili kwenda kuwekeza kwenye hatifungani za serikali ambazo ni kubwa zaidi, lakini vile vile kuwekeza katika dhahabu na kuwekeza katika sarafu ambazo ni zenye uzito mkubwa kama vile dola, euro, Japanese yen na vitu kama hivi. Kwa hiyo hiyo inatuathiri kwa kiasi kikubwa sana pale ambapo wawekezaji kutoka nje wanaondoka au hawaji kuwekeza kabisa, inakuwa na athari kwa sababu wawekezaji kutoka ndani pia mchango wao katika ukwasi au biashara sokoni kwa kawaida huwa sio mkubwa sana.
Endapo sasa hali hii itaendelea kwa takribani miezi miwili mpaka mitatu, unafikiri soko la hisa la Dar es Salaam litakuwa kwenye nafasi gani hasa?
Uwekezaji katika soko la hisa huwa ni kitu kinatokana na vitu kama vitatu hivi. Kitu cha kwanza ni ukwasi kwa maana ya uwepo wa pesa za kuwekeza. Kitu cha pili huwa ni mazingira au hali ambayo iliyopo katika soko, na kitu cha tatu ni utendaji wa biashara zenyewe ambazo watu hununua hisa katika hizo kampuni ambazo ni zinafanya biashara. Sasa kwa kuwa COVID-19 inaonekana itakuwa na athari katika maeneo ya biashara, uwekezaji pamoja na fedha kwa kipindi cha kati mpaka kipindi cha muda mrefu, kutokana na analysis za wataalamu mbalimbali zinasema. Sasa hii ukiweka katika kipindi cha mwezi mmoja au miwili, kimsingi ni kwamba hutaona chochote kikitokea katika soko, kwa maana biashara haitafanyika sana, kwa sababu watu wanategemea uchumi utapungua sana katika siku zijazo, na uchumi kupungua maana yake ni kwamba biashara na kampuni ambazo zinafanya kazi katika sekta mbalimbali za uchumi hazitafanya vizuri, na kwa sababu matumizi kutoka kwa wale watumiaji wa bidhaa pamoja na huduma hawatatumia kwa kiasi kikubwa kutokana na athari za ugonjwa na hivyo kuathiri vipato vyao.
Kama soko la hisa, mnadhani nini ambacho mnapaswa kufanya endapo hali itaendelea kusalia hivi?
Kwa wale ambao ni wawekezaji wa muda wa kati na muda mrefu na wale ambao kitaalamu wanaitwa value investors ambao wanawekeza katika thamani ya kampuni, ni kipindi cha kununua kwa sababu bei ziko chini. Kwa hivyo kama ilivyo katika bidhaa zingine, pale ambapo bei inakuwa iko chini, kwa yule ambaye ana pesa na anaweza akachukua muda kidogo katika kuwekeza na akawepo katika uwekezaji kwa kipindi fulani, ni wakati wa kununua.